Ruto anastahili aende nyumbani hata leo jioni, lakini ni kwa sababu ya constitution na masaa yake. Yule kiongozi alikuwa hapa,
Nani ampeleke nyumbani?
yule kiongozi alikuwa hapa akasema ya kwamba tuchukue kura tuende kumtoa huyu Ruto. Si eti tuchukue, tuko nazo, ni wakati tunaongoja tuweze kumtoa akaweze kwenda nyumbani. Nikiguzia kitu kidogo tu, Ruto kuna kitu anataka kufanyia nchi yetu ya Kenya, yaani anataka kuifanya ikuwe ungovernable ndio apate nafasi ya kuendelea kuongoza. Unajua country ikikuwa ungovernable inamaanisha ya kwamba ata declare state of emergency, na ukideclare state of emergency itakuwa una suspend kila kitu, hata hizo kura umesuspend. Lakini uzuri Wakenya wanamuonea iti, anataka hiyo maandamano. Kuna kiongozi anasema hapa anataka maandamano, hiyo maandamano ndio anataka, lakini Wakenya wengi in fact inafurahia ya kwamba wakati huu tukisimama hapa, hata mtoto mdogo wa darasa la sijui ni grade 1 au grade 4 anajua uongozi ni nini, anajua wewe ukichaguliwa kama kiongozi ni nini unastahili kufanyia Wakenya. Kwa hivyo mi nafurahia sana Wakenya wengi na watu wengi wanajua maana ya uongozi na wanajua ni kwa sababu gani wanaweka wale viongozi wakuwe pale. Kiongozi mwingine amekuza hapa amesema ya kwamba hii shule zikichomwa na zikifungwa tusilaumu serikali. In fact the first thing tunaweza laumu ni rais, si hata serikali, ni rais. Juzi shule ya wasichana hii ya utumishi imechomeka na watoto wameugua. Nani ameona hata rais? Rais in fact ikiugua wako hapa maombi, sijui walikuwa hoteli gani, wanakula wanaomba, sijui walikuwa wanaomba nini eh?
Wanakula raha. Hata wameenda kutoa sacrifice.
Wanaombea wapi na watoto wanaugua, wamechomeka, watu 16 wamepoteza maisha.
Na anaongea siasa.
Jambo la pili, ukiangalia in fact wakati wa Michuki sijui ndio tulipata SACCOs zilianza kukuja. Juzi mtoto wa shule amerushwa kutoka kwa gari na amekufa. Kama ni wakati wa Matiang'i, hiyo SACCO yote ingekuwa suspended, kesi iendelee kwanza, ndio hiyo kesi ikiisha ndio hiyo SACCO iweze kurudi. Lakini kwa saa hii hakuna hata kiongozi wa serikali hata mmoja ambaye amesimama na ameanza kukasifu hicho kitendo. Hata hiyo ya shule hakuna kiongozi, hata sikuona, hata Minister of Health nilimuona, Minister for Education nilimuona tu siku moja hivi akiongea, hata sijui aliongea nini na akatoka. And mtuambie hiyo ndio serikali tuko nayo? Seriously speaking, tutakufa mpaka lini? Kama wewe ni rais, kama wewe ni kiongozi, you cannot take care of your citizen. Wewe tunakuchagua ukafanya nini? Mimi ninaungana na yule kijana mdogo mwenye alisema ya kwamba yeye yuko tayari apewe bomu, aende karibu na Ruto, amuue, aokoe watu milioni 58. Tukoje hapo nyuma yake, sababu hatuwezi kuwa na mtu mmoja anasumbua nchi eti kwa sababu na hiyo kiti yenye anajua yeye mwenyewe hata kuwekwa pale si kwa Wakenya kupenda kukaa pale, ni yeye alijipendekeza.
Nani?
Sisi hatukumchagua. Hakuna kiongozi mwenye alichagua William Ruto. William Ruto alijichagua akajiweka pale, na asifikirie ya kwamba 2027 atajichagua vile alijichagua. Eti wengine wanasema hawaoni mtu mwenye atatoa William Ruto pale. Wacha niwaambie, Kenya iko na watu, tuko na watu wengi.
Nani? Nani? Kama bado hujakupata ng'ombe inakuwa kwa barrel.
Nikianza kukuhesabia hapa, mtu mmoja ninatembea, George Natembeya anaweza toa huyo mtu pale. George Natembeya, Matiang'i ako pale, Kalonzo ako pale.
Ng'ombe iko kwa barrel.
Sasa unataka nani tena waakwe pale?
Watano, watano, leta mmoja.
Atafika hiyo wakati, itafika mtu mmoja atafika pale na tutamtoa.
Lini?
Alifai huyu hawezi, na huyu hawezi, Alifai hawezi. Na charity begins at home.
Mwaka mmoja tueleke tukiongelea watu watano.
Wapendwa, wacha tu nianze kuongea hii charity begins at home. Na mkiona Kisii yeyote anasimama hapa anapinga Matiang'i, huyo ni outcast, huyo si Mkisii. That's an outcast. Mkisii timamu mwenye ako na akili zake, Mkisii mwenye ako na akili zake, huyu ako nyuma ya Matiang'i. Kwa hivyo Mimi nikisimama hapa nikisikia mtu yeyote mwenye anatoka katika jamii ya Kisii who is Na Matiang'i, huyo hatumuhesabu kama Mkisii, huyo tunamhesabu kama mtu mwingine.
Anakataa. Kwani Matiang'i ndiye amezaa watu.
Burundi, huyo ni Mburundi, huyo si Mkisii. Kuna Wakisii wa Burundi pale ama wa Tanzania, huyu ni Mtanzania. Kwa hivyo sisi tuko hapa tunasema ya kwamba kama Matiang'i hatachaguliwa kwa flag bearer, tuko nyuma ya yule mwenye atachaguliwa pale.
Rais. Ehe.
Tuko na watu wengi, lakini kwa sababu ya charity begins at home, na sisi kama jamii lazima tupigie mtu wetu debe, na yeye akienda pale, akienda kupigania hiyo maneno maneno hivi, na yeye aseme sisi niko na watu wangu, lakini bahati ikimwangukia si itakuwa sawa? Lakini bahati ikiangukia Kalonzo ni sawa, tuko nyuma yake, ile mradi William Ruto atoke State House 2027 tuweze kupata kiongozi mwenye atapeleka nchi yetu mbele, tupate maendeleo.
Toka itaacha.
Asanteni sana Mheshimiwa.